Kubwa. Kwa hiyo shetani anatuacha kwa sababu anajua hatujajua, ila tukishajua vita inakuwa ni kubwa. Amina. Kwa hiyo tukishamwamini Mungu katika safari ya wokovu, majaribu ni mengi. Hapo ndo watatokea watu wa kukuambia una nini, unajikuta mlokole utakuwa wewe. Yaani hapo ndo tunadharaulika. Ushawahi kuona mtu ambaye amemwishia Mungu sana? Kuna watu, mimi nimtolee mfano mama yangu, akipita watu wanasema mlokole kapita. Yaani kuna namna fulani yaani watu wanakuchukia tu kwa sababu vile wewe unavyompenda Mungu, sijui unaelewa. Yaani mtu anakuchukia sio kwamba eti ulimkosea, yaani ni vile unavyompenda Mungu. Hebu tuwe hivyo, amina. Yaani tuwe tu hivyo, maana hata ufanyaje huwezi ukamfurahisha mwanadamu. Tunatakiwa kumpendeza Mungu, amina. Amina. Naomba niruhusu maswali. Somo letu linasema maisha baada ya wokovu. Tumeangalia vipengele vichache. Kwa hiyo naomba mwenye nyongeza, kuongezea, ongezee. Mwenye
Kama alivyofanya mtumishi wa Mungu, hakuangalia dini yake, hakuangalia jinsi alivyo, alijitoa mbele za Mungu, alimsogea Yesu, akasema, Yesu, nakuhitaji nyumbani kwangu. Wewe mwite Yesu, mwambie Yesu, nakuhitaji nyumbani kwangu, nakuhitaji katika biashara yangu, nakuhitaji katika kazi yangu. Kazi yangu ipo katika hali ya kufa, kazi yangu ipo katika hali ya kufa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Endelea mtumishi wa Mungu. Yes.
Kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee.
Amina. Sikiliza, neno la Mungu linasema huyo binti yake alikuwa ni mwana pekee, mtoto wake peke yake, alikuwa katika hali ya kufa.
Yes.
Haleluya!
Amina.
Shetani alikuwa anajua huyu ndiye mtoto pekee. Huyu mtumishi wa Mungu hana cha kutegemea tena, pengine umri wake umeenda, hawezi kupata mtoto mwingine.
Ndio.
Shetani akamnyemelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baba wa watu akakosa tumaini, baba wa watu wakahangaika huku na huku, lakini siku moja, siku moja, siku moja, jioni moja, kama ilivyokuwa jioni ya leo tulivu, yule mtu wa Mungu alipokuwa akipita akakutana na watu wakimsubiria Yesu mahali pale, akasema, mnasubiri nini?
Jioni.
Wakasema tunamsubiri Yesu. Sikiliza, hakuangalia dini yake, hakuangalia ukuu wake, alisema kuna mtoto wangu anataka kufa jioni ya leo, yupo katika hali ya kufa.
Yes. Yes.
Pengine biashara yako ipo katika hali ya kufa, pengine elimu yako ipo katika hali ya kufa, umesapu kila sapu, umedisko, sasa uelewi unafanya nini?
Yes.
Na kuhakikishia yupo Yesu jioni ya leo, yupo Yesu jioni ya leo, yupo Yesu jioni ya leo, anakwenda kukufufua kazi yako, anakwenda kukufufua mtumishi wa Mungu, anakwenda kufufua biashara yako, anakwenda kufufua elimu yako.
Amen. Yes. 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 Yes.
Haleluya!
Amen.
Endelea mtumishi wa Mungu.
Umri wake amepata miaka 12.
Amina. Mtoto mdogo kabisa. Endelea baba.
Na alipokuwa akienda, makutano walimsonga.
Amina. Endelea.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12.
Ndio. Sikiliza. Baada ya Yesu kuondoka na yule baba, wanaelekea nyumbani, lakini njiani wakakutana na mwanamke mmoja. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amina, amina, amina.
Endelea hapo chini mpendwa, kuna kitu natamani ukisikie.
Sema tukuone mtumishi.
Huyo mwanamke alikuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga.
Sikiliza mpendwa, nafurahi sana ninaposikia sauti hii.
Amen.
Neno la Mungu linasema mwanamke huyu aliyekuwa ametokwa na damu miaka mingi, miaka 12 anatokwa na damu, ameshaenda kwa waganga wote. Na kukumbusha mpendwa, usifikiri kwenda kwa waganga Sumbawanga imeanza mwaka huu. Usifikiri kwenda Bagamoyo imeanza mwaka huu.
Amina.
Wenzio tangu miaka ya 2000 wamehangaika na waganga. Miaka 12 anatokwa na damu, miaka 12 anazunguka huku na kule, miaka 12 ameenda na waganga wote, lakini neno la Mungu linasema amelaghaiwa pesa zake na waganga.
Amen.
Wapo watu jioni ya leo wanadanganywa na waganga. Wapo watu jioni ya leo wameliwa pesa zao na waganga. Wapo watu jioni ya leo wanaendelea kudanganywa na waganga, bado wanajiona ni wajanja, wanasema tuliokoka ni washamba, na wao ndio wajanja. Unajiita mjanja mpendwa, na bado unadanganywa na waganga ambao wamedanganya watu miaka ya 2000 mpaka leo wanakudanganya. Na Huku na huku, amepita Bagamoyo, akaambiwa sasa yule uliyeenda wa Bagamoyo kiboko yake yupo Tanga.
Ndio.
Yes.
Akaenda Tanga hajapona, akaambiwa sasa hao wote walijifunza Kigoma kuna babu, wakaenda Kigoma lakini bado. Lakini jioni ya leo, jioni moja alipomuona Yesu anapita, kama wewe unavyotuona leo, mama yule alisogea, akuangalia tena waganga. Mungu alimpa wepesi, Mungu aligeuza moyo wake, mama yule akasogea. Alipofika mahali pale, Yesu alimponya. Haleluya! Nakuletea habari njema jioni ya leo. Pengine umehangaika kwa waganga sana, pengine umehangaika huku na kule, usijue ni wapi utapata tumaini, usijue ni wapi utapata msaada, lakini jioni ya leo, jioni ya leo nakukumbusha, lipo jina, lipo jina moja kwao tunapata uzima,
Liko jina moja tu.
Twendeni nyie bana, sisi anza kurekodi imetosha.
jina moja tu ndilo tatizo na shida yako.
Tulie basi.
Ndio.
Haleluya,
Amen.
Ah, sio baadaye mrekodi anayehubiri unaanza kurekodi mara wacheza mpira, mara wapi, mara wanaopita wakakufurahisha.
haleluya. Mtumishi wa Mungu, naomba msomee kitabu cha Yeremia. Soma Yeremia 17 mstari wa 5.
Twendeni bana, tukafanye kazi ya Bwana. Bonyeza katikati.
Yupo mtu bado hajanielewa, pengine bado hajanielewa mpendwa, endelea kutega sikio lako, lipo neno Mungu anataka usikie jioni ya leo.
Mbona hujamuelewa kaka? Wewe umuelewe.
Tunaenda ila msemaji ni wewe, si ndio?
Yeremia 17 mstari wa 5.
Labda hujamuelewa.
Ah, mi sijuigi, naendaga tu.
Biblia inasema hivi:
Mi sina karama ya uinjilisti,
Inasemaje?
Bwana asema hivi,
basi basi tu naenda.
Amina.
Kama hichi sasa nasikia ibada inayokuja kati sijui
amelaaniwa mtu yule
Aha.
wewe ndo unakuwa mhubiri kati
amtegemeaye mwanadamu.
Sikiliza kwanza mpendwa, neno la Mungu linasema
ni nani?
Ndio.
Huyo amechanganya huyo majina labda.
sauti hii ni ya Bwana. Unajua, nikwambie katika